Kuna vitu vifanya, yani huo umri wako uviangalie vitu vya kufanya. Kwa nini lakini kila siku kelele humu ndani kwa sababu yako?
Huyu mumeo hajakula.
Kala ulimuona alipokulia ulikuwepo?
Ha? Domo lina melemeta hajafunga huyu. Mimi na Yesu tuko sawa.
Mama unanikwaza bwana, unanikwaza.
Nendeni huko. Mmeshiba huko. Funga masiara.
Tu achana naye mama yako, achana naye.
Kwendeni bwana we. Maisha yashakupigeni mnaogopa mmefunga. Kama mimi mchawi wewe mfuga majini. Unataka tutishane hapa?
Wewe mtiche nani? Mtiche nani? Yaani mtu mzima kabisa wewe unaweka vigodoro kwenye machafu kweli? Eh, hebu jishtuki. Kweli wewe kweli hiki na oko na che na che aliyekula dona na unga kuchoma na che mado chalale. Nakwambia mama, hii kwa leo tu.
Maneno ya tembo hayo, hayamtushi kula kunywa maji.
Kaa bwana wewe kwenda huko. Kifuru kwenu.
Tembea huko. Ala, nataka kunitisha mimi. Mimi nimekuja kwa kazi moja hapa. Yaani mpaka kieleweke.
Baba, kula mwanangu, kula. Kula, kula. Kula tamu, kula. Subiri kula, malizia. Kula. Subiri kula mwanangu, kula.
Watoto wa siku hizi hawa bwana.
Kula, kula, kula. Kula.
Akiwa mkubwa atalazimisha achani kula huyo.
Kula. Eh. Kula hapo malize, nikubebe mgongoni ulale.
Kula. Kula. Jitahidi kula hiki hapa. Kula, kula viazi.
Yaani mwanangu hapendi kula.
Huyu bado hajakuwa na majukumu huyo. Ya majukumu yeye anajua jua linapowaka upande wa kushoto kwenda mashariki. Hakula.
Akapendi kula kabisa.
Hapendi kula wewe.
Akapendi kabisa.
Jua linawaka bwana.
Umemaliza kula? Ah, kula, kula baba. Karibu. Nakusikiliza.
Asante. Una nini na nini huko?
Kuna tambi, kuna maharage, kuna rosti viazi, lakini pia kuna mandazi.
Wewe nikie vyote hivyo.
Vyote?
Ila mbatata ijidi.
Haya.
Kula. Kula. Kula hiyo.
Kula. Kula, ukimaliza hapo nikubebe mgongoni, sawa babangu? Maliza. Kula mwanangu.
Kula. Kula. Anakula huyo.
Yaani hapendi kula.
Nakajitahidi.
Ah, kula anko anakulisha eh? Haya, karibu.
Asante.
Maliza kula, maliza kula baba. Kula, kula chote.
Kula, kula. Wewe bwana uli.
Kula mwanangu, kula baba. Hapendi kula huyu.
Hapendi kula huyo. Bado huyo hajaingia kwenye majukumu huyo. Aingia kwenye majukumu huyo. Mwenye atapenda kula huyo. Kula baba. Kula. Kula. Akula. Akula. Kula. Kula. Akula. Akula. Akula.
Kula mwanangu, kubebe mgongoni ulale.
Akula. Akula uncle. Uncle kula. Kula. Oh. Ajitahidi. Akula uncle. Kula. Ndio maajabu. Jamani hamna. Mwana hamna. Akula. Kula. Kula nono. Akula. Kala mtoto. Watoto kama bwana. Akula. Akula.
Kula babangu.
Kajitahidi huyo.
Amemaliza. Nikuongeze tena eh?
Muongeze mtoto.
Nikuongeze baba, ngoja nikuongeze mwanangu. Ule nataka leo ule ushibe babangu.
Mtoto achibe huyo.
Sema anapenda tambi.
Huyo.
Ni mpenzi wa tambi sana. Hapo ukimpa kitu kingine haelewi. Yeye tambi na maharage ndio ugonjwa wake.
Basi mtoto mzuri huyu.
Lakini sasa mpaka mbembelezane kula. Sasa na hiki pia ujitahidi umalize mwanangu.
Amalize eh?
Ukimaliza utanifurahisha kama unavyokula. Sikutegemea kama utakula chote.
Huyo ukimwekea na viazi mbatata hata viwili huyo.
Viazi kanapenda maskini.
Ndio maana kwa angalia viazi vyangu.
Haya, na viazi ajitahidi umalize tena mwanangu. Kula. Ah, kula babangu.
Kula.
Kula.
Atakula huyo. Atakula. Kula.
Kula chapo nikubebe mgongoni.
Kula. Anakula. Anakula. Kula. Anakula. Watu wa siku hizi bwana. Wali.
Nakuja. Baba Zuu.
Ndio mimi.
Haya, umefuata nini? Wewe si uliniacha mimi kisa mikopo, ukaenda kwa kile kijana mke chako kidogodogo. Umekiachana nani?
Mazo, hebu naomba niingie ndani. Haya mambo mengine tutaongea baadaye.
Utaongea na nani barazuli mkubwa we? Wewe umeniacha mimi kwa ajili ya mikopo, umeenda kwa kijana chako kidogodogo kimekumalizia hela ndio unarudi kwangu leo. Siwezi kuongea na mtu kama wewe.
Hebu naomba nipishe bwana.
Rudi.
Mimi ndo najiuliza alichorudia ni nini? Kaja kufanya nini yule mzee?
Na kumbe pangondo imewaka. Hapo mjiki, na mjiki umerudi tena upya hapa.
Yaani ananitia aibu. Sasa kama vile watu wote hapa wanasikia makelele yao ndio nini?
Ah.
Alafu wewe mimi nikuulize swali.
Sikupishi.
Kwani wewe unapenda kuyasema ya wenzako? Wewe mbona kwako uyasemi? Ni kweli nimekuacha na nimekupa talaka. Lakini kwa sababu yako ya kuomba mikopo kila siku. Na umekimbia mikopo kule. Mikopo yako yote nimeilipa mimi. Hebu nipishe niingie ndani bwana.
Sikupishi.
Nini?
Sio kwako. Alafu nitaona utalala wapi. Ninapolala mimi wewe ulali.
Najua mimi pa kulala hii nyumba yangu mwenyewe.
Mimi na wewe tushaachana.
Una aibu. Unafanyaje tena? Okay. Mtu. Kitu iko.
Karibu shemeji.
Huyu ndio rafiki yangu Kazoa. Karibu kwenye nyumba yetu mpya. Ina mwaka sasa tangu ikamilike.
Nani kaongeza maji kwenye mchuzi? Sima limetoboka hili. Hii basi ya machujio.
Karibu katika dunia ya ubora. King Lion tunatengeneza paa la ndoto yako. Yana uwezo wa kustahimili hali zote za hewa. Unapata mabati yenye rangi mbalimbali katika muundo wa mgongo mdogo, mpana na kigae. Pia utapata bati nyeupe, yani alu zinc, kwa bei nafuu. Chagua mabati ya King Lion, ni imara, yenye rangi ya kudumu na hayashiki kutu.
Mume wangu, sasa tunaweza kusherehekea.
Safi sana.
Shemeji,
Unaacha kuchangaa ubora wa bati za King Lion, unataka tonge langu.
Tunapatikana nchi nzima. King Lion, best quality, best price, best service.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Salama huko?
Wapi?
Huko unakotoka kuko salama?
Uko salama, off kwako mzee wangu.
Na maanisha huko chooni unakotoka umefanya usafi au umekuacha ovyo ovyo? Maana kwa sababu sikuwepo tu mnataka kuharibu choo changu, kuharibu mazingira yao. Ndio nauliza kuko kusafi?
Mbona uko salama kabisa, kuko chafi.
Na tangu asubuhi nimeamka mpaka saa hizi sioni pale jikoni kupikwa chochote, pako kimya. Kwa nini chai hampiki?
Chai? Mzee wangu. Sasa uchi mji wa Ramadhani mzee wangu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu humu ndani wote tumefunga tunakunywa chai. Ananiambia tunapikaje chai mzee wangu?
Kwa hiyo ukiwa mwezi wa Ramadhani watu hawali. Mimi na vidonda vya tumbo sasa. Ina maana hiyo dini ndio inazuia watu wale wagonjwa wasile? Dini gani hiyo inazuia hivyo? Na kuuliza wewe, mimi naumwa na vidonda vya tumbo, nafanyaje? Zuu yuko wapi?
Chuo. Uko ndani.
Ina maana nyinyi mkakati wenu mnataka kuniua ili mpate kurithi nyumba yangu. Mimi nasema hapa nyumba yangu harithi mtu kwa mfumo huo. Wezu! Wezu!
Mzee, tulikuwa tunaenda chooni huko.
Shika adabu yako wewe. Mimi niende huko chooni naenda kutoa nini? Nikatoe hewa? Nimekwambia nina njaa, mimi sijala chochote. Sasa nikatoe nini mimi? Nitoe hewa? Wezu wewe. Wewe mama Zuu, sasa kama mpango wenu kutaka kuniua kwenye nyumba hii, nyumba hii harithi mtu yoyote nawaambieni. Nishakwambieni, najua mpango wenu ndio huo.
Hey. Ngoma imerudi. Mapambano yanaendelea. Aluta continue. Jioni ame.
Vipi ndugu yangu? Afu siku hizi unaonekana kama hauna amani kabisa yani. Hata biashara yako hauna machachari nayo.
Shida nini?
Ah. Oya ndugu yangu Manchuli, huku tunapoelekea hii familia mimi itanichinda kabisa. Itanichinda kabisa hii familia mimi.
Kwani bado una matatizo na mama yako mkwe?
Ule mzee amekuja tayari, ameingia ndani ya nyumba yangu. Yaani nakwambia sasa hivi nyumba inawaka moto. Inawaka moto mpaka bachi. Yaani mtu una uhuru kabisa na ile nyumba. Yaani mpaka mimi natamani chacha nimchukue mke wangu tuame twende chenu tukapumzike. Chama chaka tunaishi sasa hivi haya. Eh? Yaani mimi nimekuwa kama chakala. Nimeishi kama yatima mimi pale nafanya maisha gani? Natamani hata wazazi wangu na mimi wangekuja kukaa pale pale na mimi. Wewe inaniuma. Inaniuma kweli yani.
Basi ndugu yangu. Lakini mimi nachoona kuna uwezekano yule kaja kuyaweka sawa na mke wake.
Na.
Si ba mkwe wako? Atakuwa amekuja kuweka sawa na mkeo ili nini? Wakishapatana wanaondoka. Afu unabaki na mkeo.
Wewe mjui yule, wewe mjui. Yule je mimi hapa, wewe mjui. Yaani yule anaweza kanywa hata panado chini, lakini akili yake bado kichwa kikamuuma tu. Yule mzee yuko chawa. Yeye nakwambia unaenda kuna waka. Yaani mzee yuko kwanza sio mstaarabu, yaani hana ustaarabu hata kidogo. Yaani anachokitaka yeye ndani ndio kiwe hivyo hivyo. Wewe amini. Yeye anatupangia chitu futuru na futuru nini mle ndani mule. Mle ndani yeye muda wote kila siku anafuta yeye akitakaye kunde ndio chipiko hicho hicho. Hela hatoi. Mimi natoa hapo macho cha chiku na tambaki jinga mle ndani. Kwa mambo gani lakini?
Mimi nachoona ndugu yangu, wewe mvumilie tu kwa sababu unajua mimi sidhani kama yeye anaweza akakaa pale siku zote. Yaani siku zote awe pale tu siku zote za maisha yake. Huyu yaani niamini mimi. Huyu kaja kuweka sawa na mkewe. Yaani kaja kuweka sawa na mkewe na wataondoka hutaamini.
Tuombe Mungu kama itakuwa hivyo.
Wewe tuombe Mungu, subira, subira.
Lakini subira ile nakwambia.
Ah, subira muhimu.
Hey.
Vipi lakini? Imepanda?
Sawa mimi kupanda. Mimi napanda wewe. Mimi nishakwambia chietu kuacha, yani natamani uwezo ungeenda hata siku 100. Mimi ningefunga. Mimi nakwambia yeye umenipenda kwani mwili wangu umeninepa.
Wewe.
Hii ni afya unajua kufunga.
Sumu ntasi sumu.
Yeah.
Fungeni mpate afya.
Kweli. Na afya naiona mwenzangu.
Wewe. Bwana, ngoja mimi nikaeke mambo sawa.
Acha Ah bwana.
Na kuna wake kwa ndugu yangu unateseka.
Ah, wewe acha mimi napambana na moto, kachini moto huko moto. Machikaji moja, futari moto, kila kitu moto. Ndio siku haka tunakuwa na chichi kaja kuchima moto tu.
Ukichanganya kwa pamoja na kwa virungu mkongoto.
Wewe unafurahi na ndoa yako. Ukiwa unajua uko na futari, uko na ndoa yako na familia yako nyumbani, unafuturu vizuri.
Ah.
Mke wako anakusikiliza. Ah, funga unaweza kufunga hata siku 200.
Haujui kitu ndugu yangu, madirisha na mabati vinaziba siri, haujui kitu.
Ah. Lakini kunda mtu akiacha kukunda atia chumvi leo kabadilisha kaka chukari. Hey, nakwambia wewe subiri tu vidonda vya tumbo viko nje nje.
Acha ujinga wewe.